Hadithi inasema ya kwamba kitendo cha binadamu kuweza kuliwa na nyoka aina ya anaconda kimeanza kusikika zamani sana kutoka kwenye makabila ya watu ambao walikuwa wanaishi ndani ya msitu wa Amazon. Miongoni mwa hayo makabila ya bwana, kulikuwa kuna kabila moja lililokuwa linajulikana kwa jina la Shirishama, kabila ambalo lilikuwa linaamini sana haya majoka kufikia steji mpaka kuanza kuyaabudu. Lakini kabila hili kipindi ambacho miaka ilivyozidi kwenda ikabaki kuwa hadithi na historia, na ikawa ni ngumu sana kuweza kukutana na hili kabila ambalo lilikuwa linaishi katikati ya msitu huu wa Amazon. Lakini pia majoka haya ya anaconda ya bwana, sifa yao kubwa ilikuwa ni makubwa sana, kwani alikuwa na uwezo wa kukua mpaka kufikia urefu wa futi 40. Lakini pia haya majoka ya bwana alikuwa hayaridhiki, kwani yakiingia kwenye mawindo ya bwana yanahakikisha yameweza kutafuna kila kitu ambacho kipo kwenye macho yao. Bana, hiyo ilikuwa ni hadithi ili uweze kunielewa ni kipi ambacho nakwenda kukitazama. Lakini leo wakati huu wa usiku ya bwana, tunafika katikati ya mto huu wa Amazon, tunakutana na mwamba mmoja akihangaika kuomba msaada kwenye radio call. Huyu mwamba anaonekana alikuwa anakimbizwa na kitu kimoja hatari sana ambacho kilikuwa kinawinda maisha yake, na baada ya kuweza kuona kwamba hakuna njia ya kuweza kupata msaada bwana, huyu mwamba aliweza kupanda juu kabisa hili boti na kisha kuweza kujipiga risasi na kupoteza maisha pale pale. Ni kipi kilikuwa kinamuinda na mtu huyu ni nani? Usijali, hapa ni mwanzo, filamu ndio kwanza inaanza, hivyo nitakujuza hapo mbele. Upande wa pili bwana, tunakutana na director mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Terri akiwa pamoja na profesa mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Stephen Kell. Hawa wananchi bwana alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kuweza kufanya safari ya kuelekea katikati ya msitu wa Amazon kwenda kutafuta kabila hili la Shirishama ambalo inasemekana ya kwamba limepotea kabisa, halionekani, na lengo lao kubwa bwana ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kutengeneza documentary. Hivyo asubuhi na mapema bwana aliweza kukusanya crew yake, ambapo hapa kulikuwa kuna cameraman mmoja Mr. Danny Rich, lakini pia kulikuwa kuna production manager bibi aliyekuwa anajulikana kwa jina la Dennis Kalberg akiwa pamoja na boyfriend wake ambaye yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni sound engineer. Huyu mwamba alikuwa anajulikana kwa jina la Gary Dixon. Lakini pia kulikuwa kuna sharobaro mmoja wa makamo ambaye yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni kuweka sauti kwenye hii documentary ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Warren Westridge. Lakini pia bila kumsahau dereva wa boti, lakini pia mwenyeji wa haya maeneo, mwamba mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Mateo. Hili grupu baada ya kuweza kukusanyika bwana akaianza safari ya kuchanja mbuga kwenye mto huu kuelekea katikati kabisa msitu huu wa Amazon. Na watu hao walikuwa wanaendelea na kushuti documentary katikati ya hii safari, lakini baada ya kuweza kutembea mbele kidogo, kipindi ambacho mvua ilikuwa inanyesha, bwana aliweza kukutana na mtu mmoja ambaye alikuwa amekwama na boti yake ilikuwa imeharibika. Mtu huyu bwana ambaye aliweza kuwaomba msaada, na baada ya kuweza kumkubalia kuingia kwenye boti lao, aliweza kujitambulisha kwa jina la Paul Serone ambaye yeye alikuwa ni Mparaguay, lakini pia kazi yake kubwa ilikuwa ni kuinda nyoka katikati ya huu msitu wa Amazon. Bana, safari ikaendelea wakiwa pamoja na huyu mtaalamu ambaye yeye alikuwa mwenyeji wa hii misitu, na baada ya kuweza kusikia hawa watu wanahitaji kwenda kuonana na watu wa kabila ya Washirishama, hivyo hapa mtaalamu akawaambia ya kwamba yeye wakati fulani kipindi ambacho alikuwa anafanya kazi ya kuinda nyoka alifanikiwa kuweza kuwaona Washirishama katikati ya msitu mmoja ambapo ana uwezo wa kuwapeleka endapo atakuwa wapo tayari. Bibie Terri pamoja na Kelly bwana, kwa kuwa alikuwa anahitaji sana kuonana na hawa Washirishama, hivyo hapa akaanza kusikiliza ushauri wa mtaalamu wetu Paul. Lakini kipindi ambacho safari hii ilikuwa inaendelea, members wa hii crew bwana akaanza kujisikia vibaya kukaa karibu na mtaalamu wetu Paul kutokana na tabia zake kuwa mbovu, lakini pia hata kwa Profesa Kelly bwana wakaanza kubishana sana na huyu mwamba Paul juu ya location ambayo kabila hili la Washirishama ambapo alikuwa anapatikana. Haya mabishano bwana hayakuweza kuzuia safari yao, kwani hapo aliendeleza safari, na baada ya kutembea kwa muda kidogo bwana, kwa bahati mbaya kamba moja iliweza kunasa chini ya mti ambao uliokuwepo ndani ya huu mto. Hapa ndipo profesa akawa anahitaji kuweza kuingia mle ndani ili aende akaikate ile kamba, lakini Mr. Paul akamwambia kwamba hiyo kazi aweze kumwachia yeye, kwani mto huu ni hatari sana na anaweza akaingia ndani na asitoke akiwa salama. Kelly alikataa na akaamua kuweza kuvalia nguo zake na kuingia kwenda kukata ile kamba, lakini kwa bahati mbaya bwana, akiwa mle ndani mdudu mmoja aliweza kumwingilia kwenye mdomo wake, na baada ya wenzake kuweza kuona ya kwamba anarusha miguu kwa kuomba msaada, hapa mtaalamu wetu Danny Rich pamoja na Gary waliweza kuingia ndani na kumchukua, na baada ya kuweza kumrudisha kwenye boti, mtaalamu alikuwa hana uwezo wa kupumua. Baada ya Mateo kuangalia kwenye mdomo wake, alifanikiwa kuweza kumuona yule mdudu. Mdudu huyu kwa kuwa alikuwa na sumu, hivyo hapa mtaalamu wetu alikuwa hana uwezo wa kutembea tena. Hapa ndipo mtaalamu wetu Paul akamfanyia operesheni ndogo kwa kuweza kukata kolomeo lake na kumwekea bomba la peni ili aweze kupumua vizuri. Baada ya pale bwana, mtaalamu wetu Paul alifanikiwa kuweza kukata ile kamba, hivyo hapa misheni yao ya kwanza akawa anahitaji kuweza kumpeleka mtaalamu wetu Kelly hospitalini, kwani wasipofanya haraka basi mwamba maisha yake atakuwa yapo hatarini. Ndipo hapa mtaalamu wetu Paul akapendekeza njia ambayo itaweza kuwafikisha haraka hospitalini, lakini Dani aliweza kumfuata bibi Terri Akamwambia kwamba simwamini mtaalamu wetu Paul, kwani kutokana na tabia zake anaonekana kabisa huyu mtu sio mtu mzuri. Ya bwana, hawa watu akafuata ushauri wa mtaalamu wetu Paul, lakini pasina kujua ya kwamba huyu mwamba alikuwa na mambo yake, kwani hapa alikuwa anawapeleka cha kike, kwani yeye alikuwa anakwenda kwenye hii njia kwa ajili ya kwenda kumuinda anaconda ambaye alikuwa na rangi ya kijani aliyemfuatilia kwa muda mrefu, na kwa sasa alikuwa anatambua anaishi maeneo gani, na lengo lake kubwa ilikuwa ni kwenda kumkamata akiwa hai ili aende akajipatie mkwanja mrefu, sababu huyu nyoka watu wengi walikuwa wanamtafuta kutokana na ukubwa aliokuwa nao. Baada ya kutembea mbele kidogo, aliweza kukutana na ukuta ambao ulikuwa umejengwa na miti, ukiashiria kabisa kwamba ule upande wa pili ulikuwa si salama. Lakini baada ya kufika hapa, ya bwana, mtaalamu wetu Paul akawaambia ya kwamba ana uwezo wa kusambaratisha ule ukuta na wakaendelea na safari. Bibie Terri kwa kuwa ndiye aliyekuwa kiongozi, hivyo hapa akampa go ahead, ambapo hapa mtaalamu wetu Paul pamoja na Gary walifanikiwa kwenda kutega mabomu ambayo baada ya kuweza kurudi kwenye boti yao yaliweza kulipuka, lakini hapa mapipa yote ya mafuta yaliweza kuingia ndani ya huu mto na kufanikiwa kubakiza pipa moja tu la mafuta. Lakini pia huu ukuta baada ya kuweza kupasuka, ya bwana, uliweza kurusha nyoka wengi wadogo wadogo, kitendo ambacho kilianza kuwatisha sana hawa wadau. Na baada ya pale bwana aliendelea na safari, na baada ya kutembea mbele kidogo, hapo aliweza kukutana na boti nyingine, ambapo hapa mtaalamu wetu Paul, Mateo pamoja na Danny Rich wakaamua kwenda kwenye ile boti kwa ajili ya kwenda kuangalia kama ataweza kupata mafuta ili aweze kuwasaidia mbele ya safari. Lakini ndani ya hii boti ya bwana tunakutana na picha ambayo ilikuwa inamuonyesha yule mwamba aliyeweza kujiua mwanzoni wakati filamu inaanza, akiwa pamoja na mtaalamu wetu Paul, lakini pia bila kumsahau Mateo. Na hii inatupa jibu kabisa kwamba kumbe Mateo naye alikuwa anafahamiana na Paul na kazi yao kubwa ilikuwa ni kuwinda nyoka katika huu msitu. Picha hii bwana mtaalamu wetu Paul alivyoiona aliweza kuitoa, kwani alikuwa hahitaji watu hawa wajue kwamba yeye pamoja na Mateo alikuwa anafahamiana. Na baada ya kuweza kuchukua vitu ambavyo alikuwa anavihitaji bwana, bahati mbaya mtaalamu wetu Mateo aliweza kuteleza kwa upande wa nyuma wa hili boti na kuweza kuangukia upande wa pili, ambapo huku alikutana na anaconda wa kiume ambaye alikuwa na urefu wa futi 25 aliyeweza kumvamia mtaalamu wetu Mateo na kumaliza pale pale, kipindi ambacho mtaalamu wetu Dani pamoja na Paul alikuwa anarudi kwenye boti lao pasina kujua ya kwamba mwenzao Mateo alishatafunwa na anaconda. Na kama utakumbuka vizuri pale mwanzoni nilikwambia ya kwamba endapo anaconda akiwa kwenye mawindo na akala moja kati ya mnyama, basi haondoki ile sehemu mpaka hakikishe kila kitu ambacho kipo mbele ya macho yake ameweza kukiwinda na kukitafuna. Hivyo kwa tabia hii bwana, hawa watu tayari wapo kwenye hatari kubwa, kwani hapa anaconda ni lazima ataweza kuwafuatilia na kuwamaliza watu wote. Lakini Paul baada ya kuweza kurudi kwenye ile boti bwana, aliweza kuwatolea moja kati ya ngozi ya nyoka anaconda na kuambia ya kwamba urefu huu wa nyoka endapo tukimkamata akiwa hai, basi tunaweza tukapata mkwanja mrefu. Hivyo na wasimu muweze kunisaidia kwenda kumkamata anaconda mwenye rangi ya kijani, na endapo mkiweza kufanya hivyo, basi nami nitawasaidia kutoka hii sehemu mkiwa hai. Wengi walikataa, lakini mtaalamu wetu Gary kutokana na tamaa ya fedha, yeye aliweza kukubali. Hivyo hapa akaanza kushirikiana na mtaalamu wetu Paul ili waweze kumkamata yule anaconda. Kitu cha kwanza bwana, aliweza kumuua ngedere na kisha kumtupa ndani ya maji ambayo alikuwa amemfunga nanga, ambayo endapo anaconda atamtafuna yule ngedere, basi ataweza kumkamata kwa urahisi. Na kwa kuwa anaconda anapenda sana ngedere, hivyo hapa wakati wa usiku aliweza kumeza yule ngedere. Hii ikampa nafasi mtaalamu wetu Paul kuvuta ile nanga ili aweze kumkamata anaconda akiwa hai. Ebana, na huyu ndiye alikuwa anaconda ambaye alikuwa na rangi ya kijani. Hakika ukubwa wake uliweza kuwatisha sana hawa wadau, wakaanza kumpigia kelele mtaalamu wetu Paul aweze kumwachia, lakini huyu mwamba kwa kuwa alikuwa na tamaa ya fedha, hivyo hapa akawa anahitaji kuweza kumkamata akiwa hai, lakini harakati zake ziliweza kugonga mwamba, kwani huyu anaconda aliweza kukata ile nanga bwana na kuingia ndani ya maji. Na kipindi ambacho bibie Denise alikuwa anakwenda kwa mtaalamu wetu Gary bwana, aliweza kugongwa na kiti ambacho kilikuwa kimegongwa na huyu anaconda na kuweza kuingia ndani ya maji, ambapo hapa Gary aliamua kwenda kumsaidia, lakini baada ya kuweza kumfikisha bibia yule kwenye boti, kipindi ambacho yeye alikuwa anahitaji kuweza kuingia, aliweza kudakwa na anaconda na kuzungushwa. Bibia Terri aliweza kuchukua bunduki kwa kuhitaji kuweza kumpiga huyu anaconda, lakini Paul aliweza kumzuia na kumwambia kwamba anamhitaji huyu anaconda akiwa hai. Ebana, bibia Denise alishuhudia mchumba wake Gary akibebwa na anaconda na kwenda kutafunwa ndani ya maji. Hapa bibia Denise akabaki akilia, moyo wake ukiwa umevunjika baada ya kuweza kumpoteza mchumba wake. Lakini kwa sasa mtaalamu wetu Paul ndiye aliyekuwa kapteni wa hii boti kwa lazima, na yeye ndiye alikuwa anatoa maamuzi ni nini kifanyike, lakini pia waweze kupita njia gani. Lakini kikitendo bwana Dani aliweza kukichoka, ndipo akaenda kumpatia ushauri bibia Terri na kumwambia ya kwamba aende akamshawishi Paul kingono ili waweze kumfunga kamba. Terri alifanikiwa kwenda kumshawishi mtaalamu wetu Paul kingono, ambapo hapa Dani aliweza kufika pale na kumfunga kamba mtaalamu wetu Paul, na kisha akaanzisha msafara wa kuweza kutafuta njia kurudi nyumbani. Lakini baada ya kuweza kutembea kwa muda kidogo bwana, bahati mbaya boti yao iliweza Kukwama juu ya jiwe moja, ambapo hapa ilikuwa inahitajika waweze kufunga kamba kwenye pande mbili tofauti ili waweze kuivuta itoke kwenye ile sehemu. Hivyo hapa mtaalamu wetu Terri, Dani pamoja na Westwood wakaingia ndani ya maji na kuweza kugawana hayo majukumu. Na kipindi ambacho alikuwa anaendelea kufanya hivyo kama walivyoelewana, bwana, upande wa pili kwa bibi Denise aliweza kuchukua kisu na kwenda kwa mtaalamu wetu Paul kwa ajili ya kuweza kulipa kisasi, kwani alitambua kabisa ya kwamba yeye ndio sababu ya mpenzi wake Gary kuweza kupoteza maisha. Lakini baada ya kuweza kufika hapa, bwana, mtaalamu wetu Paul aliweza kumuwahi bibi Denise na kumkaba shingo yake kwa miguu, ambapo hapa aliweza kumkaba mpaka kifo chake, na baada ya kuweza kummaliza aliweza kumtupia ndani ya maji, na Paul aliweza kuchukua kile kisu ambacho alikuwa nacho bibi Denise na kuanza kukitumia kufungua kamba yake. Lakini huku kwa upande wa mtaalamu wetu Dani pamoja na bibi Terri, bwana, Anaconda aliweza kurudi tena, hivyo hapa ikawa anawapasa kuweza kurudi ndani ya boti, ambapo hapa mtaalamu wetu Westwood aliweza kumdistract yule Anaconda ili aweze kumfuata yeye na kuwapatia nafasi mtaalamu wetu Dani pamoja na Terri kurudi ndani ya lile boti. Hii njia bwana iliweza kumfanikisha mtaalamu wetu Dani pamoja na Terri kurudi mpaka ndani ya lile boti. Lakini kwa sasa mtaalamu wetu Paul alikuwa tayari ameshakata kamba yake, ambapo hapa akaweza kumvamia mtaalamu wetu Dani na kumjeruhi kwenye mguu wake kwa kutumia kile kisu. Na huku mtaalamu wetu Westwood bwana alianza kukimbizwa na Anaconda, ambapo hapa alifanikiwa kuweza kupanda juu ya maporomoko ya haya maji, lakini akiwa pale bwana uso kwa uso aliweza kukutwa na Anaconda, ambapo hapa akawa anajaribu kuweza kujirusha ndani ya maji, lakini aliweza kudakwa hewani hewani, na katika ule mti ambao Anaconda yule alikuwa amejizungusha bwana, kutokana na uzito aliokuwa nao uliweza kukatika na kwenda kuponda kwenye boti ambalo alilokuwemo mtaalamu wetu Paul, Dani pamoja na Terri. Dani na Terri pamoja na mtaalamu wetu Paul alifanikiwa kuruka mpaka ndani ya maji, lakini huku upande wa pili mtaalamu wetu Kelly naye anafanikiwa kuweza kupata fahamu kwa mara ya kwanza. Lakini kipindi ambacho mtaalamu wetu Dani alikuwa anakaribia kuweza kufika ndani ya lile boti, alivamiwa na Anaconda na kuzungushwa, lakini Anaconda huyu baada ya kuweza kuona mwili wa bibie Denise alimng'ata na kuhitaji kuweza kumtafuna huku akiwa amemzunguka mtaalamu wetu Dani. Hapa ndipo bibie Terri akapata nafasi ya kwenda kuchukua bunduki na kumshuti yule Anaconda kwenye macho, kitendo ambacho kilipelekea huyu Anaconda kuweza kupoteza maisha pale pale. Lakini hiki bwana kiliweza kumkasirisha sana mtaalamu wetu Paul. Hapa akaweza kumvamia bibie Terri na kumnyang'anya ile bunduki na akawa anahitaji kuweza kumshuti mtaalamu wetu Dani, lakini Mungu usaidie bwana, mtaalamu wetu Kelly aliweza kufika pale na kumchoma Paul kisu kwa nyuma. Lakini hapa Paul kwa kutumia kidole chake bwana aliweza kukandamiza kidonda cha mtaalamu wetu Kelly kilichoweza kumpelekea kuzimia kwa mara nyingine. Ndipo mtaalamu wetu Dani alimpiga panchi Paul iliyompelekea kuzimia na kudondokea ndani ya maji. Na baada ya pale watu hawa bwana akaianza safari, lakini mbele kidogo aliweza kukutana na nyumba, ambapo hapa mtaalamu wetu Terri pamoja na Dani waliweza kushuka kwa ajili ya kwenda kuangalia kama ataweza kupata mafuta yatakayoweza kuwasaidia kwenye hii safari. Lakini wakiwa mle bwana, mtaalamu wetu Paul aliweza kufika na kuwakamata na kisha kuwamwagia damu ya mnyama ili aweze kuwatumia kama chambo cha kumkamata Anaconda. Na damu hii bwana iliweza kumvuta Anaconda mkubwa sana ambaye alikuwa na urefu wa futi 40, ambaye alifika pale na kuwazungusha hawa watu wawili kwa pamoja akihitaji kuwabugia. Lakini ghafla mtaalamu wetu Paul aliweza kudondosha wavu, kwani hapa alikuwa anahitaji kuweza kumkamata huyu Anaconda akiwa bado yupo hai. Lakini mbinu zake ziliweza kugonga mwamba, kwani yule Anaconda alifanikiwa kuweza kujichomoa na kisha kuweza kuachia bibie Terri pamoja na mtaalamu wetu Dani na kumfuatilia mtaalamu wetu Paul. Na Waswahili wanasema ya kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa mtaalamu wetu Paul, kwani hapa Anaconda huyu kwa mapozi kabisa aliweza kumtafuna mtaalamu wetu Paul huku akiwa anajiona. Lakini Terri pamoja na mtaalamu wetu Dani waliweza kujifungua zile kamba ambazo alikuwa amefungwa na mtaalamu wetu Paul. Ebana, bibi Terri aliweza kuzitimua mbio mpaka kwenye chumba kimoja ambapo humu kulikuwa kuna watoto wa kutosha wa huyu Anaconda ambaye alikuwa ni wa kike, na akiwa pale bwana yule Anaconda aliweza kufika mle na kumtema mtaalamu wetu Paul. Hii ilimtisha sana bibi Terri na hivyo akaamua kuondoka kwenye hiki chumba, lakini kwa nyuma akiwa anafuatwa na yule Anaconda. Na kipindi ambacho huyu Anaconda alikuwa yupo bize kuweza kumfuatilia bibi Terri, Dani aliweza kumchoma yule Anaconda sululu la kwenye mkia ambalo liliweza kumfanya yule Anaconda kutokuwa na uwezo wa kutoka ile sehemu, na kisha kuweza kumwaga mafuta na kuwasha moto, ambapo hapa bibi Terri aliweza kupanda mpaka juu kabisa hiki kinara. Na kipindi ambacho bibi Terri alikuwa amening'inia kwenye kamba, bwana, ule mnara uliweza kulipuka pamoja na yule Anaconda. Hii ikamfanya bibi huyu kuweza kudondokea ndani ya maji, na akiwa ndani ya yale maji yule Anaconda naye aliweza kudondokea mle mle, na taratibu akaweza kunyong'onyea na kuzama ndani ya yale maji, ambapo hapa Dani pamoja na Terri wakaamini kabisa wameshamaliza. Lakini kipindi ambacho Dani alikuwa anaondoka kwa ajili ya kwenda kuchukua mafuta ya bwana, yule Anaconda alitoka na kuhitaji kumvamia bibi Terri, ndipo mtaalamu wetu Dani aliweza kumpiga shoka la kichwa na kummaliza pale pale. Baada ya pale bwana aliendelea na safari, ambapo kwa sasa Kelly alikuwa ameshapata fahamu na hali yake inazidi kuimarika. Lakini mbele kidogo bwana Alifanikiwa kuweza kukutana na kabila hili la Shirishama ambalo alikuwa analitafuta, na hapa akagundua kabisa kumbe mtaalamu wetu Paul alikuwa yupo sahihi. Dani alikwenda kuchukua kamera na kuanza kushuti documentary ili kukamilisha misheni yao ambayo ilikuwa imewaleta kwenye msitu huu wa Amazon. Hapa ndo tunafika mwisho wa picha yetu ya Anaconda, lakini kama umependa video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili uweze kupata vigongo vikali kila siku.